Karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linakupeleka moja kwa moja mpaka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani hapa jijini Dar es Salaam. Tunaenda kuangazia ni kivipi hasa jambo hili limekaa kisheria kwa waendeshaji wa bodaboda, pikipiki hizi ambapo huondoa ama kuongeza vitu katika bodaboda zao. Tunaungana na mkuu wa dawati la elimu za usalama barabarani. Huyu ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi la usalama barabarani nchini Tanzania, ACP Michael Deleli.
Kimsingi ni makosa makubwa. Mojawapo wamekuwa wakitoa side mirror na wengine kubadilisha hata miungurumo ya zile exhaust, kitu ambacho ni kuweza kuleta uharibifu wa mazingira, kwa sababu unapoleta mungurumo ambao hautakiwi ni maana kwamba ni kosa kisheria. Lakini katika swala la kuondoa side mirror, kwamba na lenyewe ni moja ya sehemu ambapo inaweza kachangia kwa ajali, kwa sababu side mirror zile kazi yake kubwa ni kuweza kuona watumiaji walioko pembeni ama nyuma yako. Na ukisoma hata katika sheria yetu ya usalama barabarani ya mwaka sura 168 ambayo ya mwaka 1970 na ambayo imefanyiwa marekebisho 2002, kifungu cha 39 na vipengele vyake vyote vinaelekeza yote hayo kwamba ni marufuku kwa chombo chochote ambacho kina mapungufu yoyote katika juu ya hayo.
Isa Idi ni dereva wa bodaboda. Kituo chake ni stesheni Posta Dar es Salaam. Anatujuza ni vipi anaendesha bodaboda hali haina side mirror.
Kutoa side mirror kama sio kama ndo sababu ile eti ya kufanyaje. Kama kimfano ikiwa imepasuka, zimepasuka zote, zingine zinabaki kama vile hazifanyi kazi, ndio maana nikaona bora nitoe ili niweke zingine. Kama nikipata hela ya kwenda kununua zingine nitanunua, nitaweka. Mtu labda akiamua kutoa kaamua mwenyewe tu, lakini hata ikiwa na side mirror unaweza ukapenya tu kwa tahadhari yoyote ile.
Okay, unapata ugumu wa namna gani kuendesha pikipiki yako bila kuwa na side mirror?
Ugumu upo kwa sababu nyuma huoni. Au hujui kinachokuja nyuma ni nini, na kama kimfano unataka kupita mpaka uangalie nyuma, mbele huoni, labda ushagonga. Huo ndo ugumu wake.
Je, ushawahi kupata ajali kwa sababu ya kutokuwa na side mirror?
Hii toka zimetoka hizi hazina muda, na hata mwezi bado, ni kama tuseme ni wiki.
Upande wao bodaboda wana yapi juu ya kadhia hii?
Mimi nauzungumzia kama ujana, kwa sababu mtu mwenye akili zako timamu na unatambua bodaboda ni kazi, huwezi kufanya kitu kama kile. Kile ni kitu cha ujanani, tunasema ujanani.
Kipi
Hiyo kutoboa exhaust na si kwenda kupiga makelele, hiyo nini ladha ya ujanani. Lakini ukiwa una akili zako timamu kwamba mimi natafuta maisha kutumia bodaboda, mimi naamini huwezi kufanya kitu kama kile. Na mtu wote yule ukimwona amefanya vile, basi jua nyumba na lala bure, kula na kula bure. Kwa hiyo anafanya starehe, lakini wenye maisha yetu sisi wenye kujitafutia kipato kutumia bodaboda, naamini huwezi kufanya hivyo.
Bodaboda wale ambao wanafungua side mirror na kutoboa exhaust, umeona? Hao ni waharibifu tu. Sababu aliyetengeneza pikipiki hii kaweka side mirror zote mbili, alikuwa na maana, sio kwamba hana maana au yeye ni chizi, hapana. Alikuwa na maana, ila sema tu sisi tunajifanya sisi tuna ufundi wetu kama vijana. Kwa mzee hawezi kufanya hali kama hiyo. Kama ukiangalia kama mzee hapa, umri wake, lakini side mirror zake zipo. Ila vijana sisi ndio wengi ambao tumetoa side mirror hizi na kuziweka pembeni. Ni upotofu tu wa akili blaza.
Jukumu la kuwa salama barabarani ni la kila mmoja. Je, wananchi huchukua tahadhari gani kabla ya kuamua kupanda bodaboda?
Inategemea kama nina haraka ama sina haraka. Kama nina haraka huwa sichagui yoyote. Ila kama sina haraka ndo nitaweza kuangalia chombo chenyewe kwanza kinaonekanaje, muonekano. Pili, dereva. Dereva mwenyewe mwingine ukimwangalia unaona tu kama uwaluwalu hapa, siwezi fika salama. Then inategemea pia na safari ninayoenda. Kwa mfano kama nje ya Kariakoo kuvuka Kamata pale, helmet.
Wakati wa kupanda bodaboda, ukikutana na kijana na mzee unamchagua nani?
Kijana.
Kwa nini?
Nitakuwa comfortable. Labda naweza kumuuliza kitu, kuongea naye, lakini mzee inakuwa ngumu.
Kitu cha kwanza umri, cha pili ana safety measures zote, yani ana helmet, yeye mwenyewe amevaa viatu, usafi wa helmet yake. Kuna wakati mwingine wanajitambulisha, anatoa leseni yangu na bwana, mimi na leseni hapo, naomba nione leseni yako. Baada ya hapo napatana naye, bei inapanda pikipiki. Ndio naona na usalama wangu hapo.
Umri unajalisha vipi kwa dereva wa bodaboda?
Unajua umri ule wa kuwa na familia, mtu anakuwa anajali chombo cha moto. Kuna umri ule wa udogo, mtu anakaa kiuno upande na mguu ananing'iniza, wanaita chapalapa ule. Ule umri unakuwa una familia, kwa hiyo haujali. Sasa na mtoto mpe bunduki akajaribisha kumpiga mwenzie, anapiga tu, wala hajiulizi mara ngapi, mara mbili, mara tatu.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Mikakati ni ipi katika kuwapatia elimu bodaboda ili kuondokana na ajali za barabarani?
Ya, ni sahihi unavyosema kwamba takwimu za ajali za pikipiki kwamba kuna kuongezeka. Kuna kuongezeka kwanza kwa sababu zifuatazo. Hivi vyombo before, kwamba kabla hatukuwa na pikipiki. Kwa hiyo tulikuwa na pikipiki ambazo nyingi zilikuwa za serikali, za watumishi wa umma, ambazo zilikuwa wanazitumia katika maeneo mbalimbali. Lakini serikali yetu iliporuhusu sasa kwamba hivi vyombo vianze kuruhusiwa kufanya biashara, nadhani toka 2009 ndo rasmi serikali yetu iliweza kuruhusu hivi vyombo vianze kufanya kazi kama biashara, kwa maana ya kubeba, kwa sababu hapo awali tulikuwa na baskeli. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwamba tutoke kwenye pikipiki zero, leo tunaongelea pikipiki zaidi labda milioni 1 na point. Ina maana kwamba tumeongeza zaidi watumiaji. Kwa hiyo kama tumeongeza watumiaji wa barabara, obvious kwamba lazima tujue kwamba vyombo hivyo, kwa sababu ni vyombo ambavyo kimsingi vinatumia barabara na vinabeba abiria. Kwa hiyo kwa sasa ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo contribution yake katika ajali lazima nayo inaweza ikaongezeka kutokana na hivyo. Kwanza vinaongeza katika namna gani? Kwamba vile vyombo vimeongezeka kwa kasi, ambapo barabara zetu ni zile zile ambazo zilikuwa zinatumika kipindi cha nyuma. Lakini ongezeko lile pia ni kutokana na miji mingi, hasa katika maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine kwamba tuna idadi kubwa ya watu, lakini miundombinu bado haijafanyiwa marekebisho. Kwa maana tunatumia barabara moja, watembea kwa miguu, wapanda baskeli, waswaga siyo nini, hizo hizo barabara tunatumia hizo hizo. Kwamba mara nyingi sisi kama jeshi la polisi tumekuwa na juhudi za kwenda hata kwenye vituo vyao, kwa sababu ukisema kwamba wasubirie mashuleni kwamba wataenda, hawaendi. Kwa hiyo sasa kama jeshi la polisi tumekuwa na utaratibu wa kuwafuata kwenye vijiwe vyao, na ukiangalia tu kwa miezi 9 kutoka Januari mpaka sasa, kwa nchi nzima jumla ya vijiwe 14,500 wameweza kuvifikia hivyo vijiwe. Sasa bodaboda wangapi ambao waliweza kuelimishwa? Ni jumla ya bodaboda 700,000 wameweza kupata elimu ya usalama barabarani katika vituo vyao.
Ni upi wito wako sasa kwa watumizi wa bodaboda, wachukue hatua gani kukabiliana na ajali hizi?
Cha kwanza ni kutambua wajibu wao. Usalama wao uko mikononi mwao, wala si kwa dereva wa bodaboda. Yaani wasitegemee kwamba maisha yake yawe mikononi mwa bodaboda. Kwa hiyo sasa tukilitambua hilo, kwanza tutatambua kwamba chombo kipi ambacho kinapaswa kunibeba, dereva yupi, ana sifa zipi, kwa maana kwamba asiwe mlevi, asiwe ni mtu ambaye kwa namna moja uendeshaji wake ni hatari, lakini asiwe mtu ambaye pengine hana hata leseni, kwa Sababu wakati mwingine tunashindwa kuhoji hawa vijana, unamwona kabisa kwamba hata uendeshaji ni shida, lakini tunashindwa tu hata kumwomba, hebu jamani, wewe kweli ni dereva? Eh, ndio. Hebu naomba leseni yako nione. Unaona? Sasa kama hana leseni, ina maana kwamba huyo mtu anakupeleka shimoni tu. Unaona? Kwa sababu hana uelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima sisi tutambue wajibu wetu kama abiria. Kwa hiyo sasa katika yote kwa pamoja kwamba jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha kwamba hawa watumiaji wote wanafuata sheria kwa namna ambavyo wanavyoviendesha vyombo vyao. Lakini si hivyo kwamba bado tunaendelea na operation ambazo kimsingi kama unavyofahamu kwamba operation zetu ni kukamata wale ambao hawafuati sheria. Kwa hiyo na yenyewe pia inasaidia watu hawa kuwasukuma na kuona umuhimu wa kwenda kusoma shule, kwa sababu anapokamatwa lazima awajibishwe kufikishwa mahakamani ama kulipa faini. Kwa hiyo ni moja ya nyenzo ya kuwataka watii sheria bila shuruti.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. TSN ni zaidi ya habari.